Swali langu ni kwenye upande wa scoring. Tumecheza mechi mbili kule Karatu kwa maana zile za CECAFA, kwa maana timu ya taifa ya Uganda pamoja na Senegal. Kwa ujumla timu yako iliscore magoli matatu na iliconcede goli moja, lakini last game dhidi ya Burkina Faso timu iliscore magoli mawili, maana kwa game tatu imescore magoli matano na imeconcede goli moja. Defensively iko good enough. Kwenye upande wa kuscore pia kuna namna, kuna improvement. Tutegemee nini kwenye mchezo wa kesho kwenye upande wa scoring, maybe magoli mengi zaidi kwenye nafasi ambazo timu inatengeneza, kwa sababu timu inatengeneza nafasi nyingi, lakini utumiaji wa nafasi umekuwa ni hafifu licha ya kwamba kuna improvement kubwa ambayo imefanyika. Asante.
You forget to introduce yourself, right?
My name is James Shabash Sheka, representing Times Media Group. Thank you.
Unatoa pongezi, nishukuru. Nafikiri ni Watanzania wote kwa jumla, hata wale fans ambao wameweza kuja pale walikuwa wanatusupport na wanatupa nguvu. Kwa hivyo nategemea kwamba itakuwa ile hali itaendelea. Mimi nafikiri tuna progress. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeza nafasi, na kama ambapo umefanya statistics zako umeweza tuona timu yetu ilikuwa haifungi, labda ilikuwa tunafunga goli moja, tuna defend nafasi yenyewe chache, lakini kitu cha msingi kwamba sasa hivi tunatengeneza nafasi, ndio kitu cha kwanza, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna create nafasi na tunaweza kuzitumia. Ndio kitu ambacho tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha zile nafasi ambazo tunazi provide tunazitumia. Na hizi ni mechi, hii stage ambayo imefika ni stage kubwa, hizi ni national team, so aghlabu kumfunga mtu manne matano nini kwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatafuta point tatu. Siwezi kusema labda tutafunga magoli mangapi. Mimi na focus kushinda mechi whatever average ya magoli. Nafikiri ndio kitu ambacho kwanza tuna focus. Au mambo mengine yote yatakuja baadaye. Mimi naamini tukitengeza nafasi tukiweza kuzitumia tunaweza tukawa bora kila baada ya mechi. Nafikiri kitu cha msingi hicho. Kwanza katika mpira hakuna adui mdogo wala mtoto, na wamefika kwenye mashindano maanake wamefanya vizuri. Mimi siangalii sijui renki, siangalii ligi yao. Mimi najua kesho tunaenda kucheza na timu moja ngumu, that's why wako hapa. Kwa hivyo sifikiri kama ligi ina make sense sana. Mimi naangalia tunaenda kuface mpinzani wa aina gani. Nafikiri ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa. As I said before, wamecheza mechi juzi, tumeona wanacheza mechi vizuri, wana discipline katika timu, wana well organized. Kwa hivyo mimi nachukulia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu. Nafikiri ndio kitu ambacho sitizami kama wanatoka katika ligi nyepesi. Wamefikaje hapa? Ama wamefika kwa sababu wamefanya vizuri katika mashindano ya qualify, ndio maana wamefika hapa. Kwa hivyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupigana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunacheza na mtu ambaye amefika hapa, amefanya kazi kubwa.
Wanatengeneza nafasi hawazi.
Kwanza football nafikiri ni secret sometime. Mbinu ambazo tunategemea nini tutazitumia siwezi kusema hapa, sio? Hii ni kitu ambacho very sensitive. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba tutatumia mbinu gani, but I believe that Mauritania ni timu nzuri. Tumeweza kuiona, wana discipline, wanacheza vizuri na tunawaheshimu. Tutaingia kwa kuwaheshimu kama kawaida yetu. Mimi nafikiri timu ambayo itakuwa na mbinu nzuri itashinda mechi. Tuache kama iko hivyo. Taja nini tutatumia, mtaona kesho uwanjani nini tutakitumia.
Thank you, Daniel.
Yaani unawaahidi nini Watanzania na wapenzi wote wa Taifa Stars?
Hali yangu. Kwanza nawaomba waendelee kutusapoti kama ambavyo wametusapoti katika mechi zetu zote zilizopita. Ilikuwa hali ya hewa nzuri juzi, sio?
Tunaona wanatusupport kwa dakika zote kabla hatujaanza kuscore goals, walikuwa wanatusupport. Ningependa kuona ile hali inaendelea, sio? Wanatupa nguvu kiasi fulani, na sisi tunapambana kuhakikisha tunajaribu kuwafurahisha, tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na furaha kesho pia vile vile kama ambavyo mechi iliyopita. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi tunalotukiangalia kwa sasa.
Thank you. Coming back here in the front.
Mimi nafikiri kwanza tunaangalia mechi baada ya mechi, sio? Nafikiri ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote, sio? Tunaangalia tunajipanga kuhakikisha tunashinda mechi moja baada ya jingine, sio? Na matarajio yetu kuhakikisha kwamba tunafika mbali kama ambavyo nimesema mapema, na naamini ukweli tuna timu nzuri kwa sasa, tuna atmosphere nzuri kwa sasa, tuna vijana ambao wako vizuri, nanipa nguvu kuhakikisha kwamba tunaweza tukafika mbali. Kwa hivyo sitaki kusema pasi kama wao walifika huko sawa, wakati huo tunaangalia kwa wakati wa sasa. Mimi naamini tukijipanga vizuri na kikosi tulichokuwa tunacho sasa hivi tutafika kama ambao wao wamefika. Kwanza hata mechi ya kesho ni ngumu mno kama ambavyo mechi iliyopita, so ni mechi ngumu mno sababu ni timu ambayo tayari tushaonana, wao wamecheza tumewaona, na sisi wamecheza wametuona. Kwa hivyo wana pointi moja, wanataka kuhakikisha kwamba wanapata point tatu ili kujipa matumaini ya kucheza katika stage nyingine. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi upande wa pili kwamba hatujawa na injury yoyote serious injury, madogo madogo ambayo mpaka asubuhi naondoka kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba wachezaji wote wako fiti, tuko kambini. Kwa hivyo inanipa nguvu kwamba tuko vizuri ki physical mpaka sasa hivi na mental tuko vizuri mno. Kwa hivyo hakuna injury yoyote to be serious.
Either the coach or the player. I'm going for the first question, both for coach and the player. After your first game tomorrow, you have the opportunity to make a big path to the next phase. What is the spirit of the team of Tanzania right now, one day before the second game?
Okay, thank you. After finish the first game, we are coming back on the training ground. That's normally we try to sort out some problem we have got the first game, and for me, I'm happy because the player, they try to adapt so fast, and it was good training. It was good training, and I believe that it is good spirit. Everybody is looking to make sure we are good, we are good to win the second games. That's our mission. So the atmosphere is fine now. So we are looking. We finished the first game, and now we are looking for the second match. And I believe that our spirit is good, physical mentality, they are fine, and we are looking to win.
Thank you, coach. Aishi, the same question. Player.